Nakwe osali no eloko te.
Kodi ya 255 Mamton.
Yeah, ayo Ink.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS. Mgaz Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working and blessed. Bana, inakuwa poa zaidi. Yeah, of course, yes. Tunasimamia hapo on point ya Maendeleo TV leo. Tunasimama hapa kidete na katika kodi ya 255 napiga story hapa hapa Bongo, tunakutana na fashionist Calisah ambaye ni modo ambaye kidogo kwa Bongo hapa ndo tunamuona kama ni fashionist ambaye ni mkubwa katika tasnia hii hapa ya fashion, au sio? Bana, Calisah akachukua headline baada ya kuachana wasanii wa Bongo Flava kwamba hawana chochote cha kumfundisha kwa kuwa wao wanachokifanya sawa sawa na bure kwake. Kwa hiyo hamna msanii wa Bongo Flava ambaye anaweza kumfundisha kitu chochote Calisah, na yeye binafsi hawezi kutoa pesa yake kwenda kumwangalia msanii yoyote wa Bongo Flava. Design kama amewaponda zaidi watu wa Singeli, bora hata wa Bongo Flava kidogo kama amewapa star yao kidogo, lakini waimbaji wa Singeli design kama amewaponda kinoma noma, yani amewatagi na majina yao. Design kama sasa tunaanza kufia kwamba Calisah anakuwa na matatizo gani na watu wa Singeli. Calisah akazungumza maneno magumu kinoma ambayo hata wewe mwenyewe ukiyasikiliza lazima uhofie. Hapa Calisah anazungumza kile ambacho yeye anakiamini kuhusu wasanii wa Bongo Flava pamoja na wasanii hao hapa wa Singeli. Design kama akasema hakuna mtu wa kuwafundisha. Hapa Calisah anawachagi wale watu ambao amewachana mwenzani.
Toa wasanii wawili, kwa mfano labda tuseme Linex, tuseme na Jux, wakifanya show kwenye sehemu ambazo ziko karibu, hapo kuna mmoja atapata watu, mmoja atapata akawapati watu. However, huyu mmoja anaimba sana kuliko mwingine. Sitaki kuzungumzia nani atapata watu. Sio mtu ambaye napenda sana kwenda kwenye show za kibongo kwa sababu napenda kwenda kwenye show ambayo najua nitajifunza kitu. Sasa mimi namuona mtu anavuka barabara na kama na mara anavuka barabara anaenda kununua pipi pale sijui vocha. Mimi nipo barabarani naona huyu jamaa si fulani, huyu si fulani. Alafu kesho nafanya show leaders kuangalie mimi nataka nijifunze nini. Akija mtu kama Drake, mtu kama TI au nani au nani, I have something to learn. Naenda kuangalia style ya mavazi, naenda kuangalia attitude. Kuna vitu vya kujifunza. Sasa mimi nikamwangalia Sholo Mwamba, nikamwangalia Msaga Sumu, kweli hivi kweli mimi nina akili timamu, si nitakuwa taila kweli mimi niende nikalipe kiingilio nimwangalie mtu kama huyo. Najifunza nini kwake? Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi. Kwa hiyo hata kwenye hiyo list ambayo umetaja kwamba eti na yeye, of course mimi napenda kufanya vitu ambavyo vitanifanya nijifunze kitu. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye hizo show zao. Let's say kwa hao watu wa vitu. Na sio kwamba tu hao watu labda iongelee vibaya kwa msanii yote kibongo, sababu mimi napenda kujifunza vitu vingi sana. Kupata vibe ya kwamba ati nikaangalie show fulani, niende kuangalia nikamwone chief fulani anaimba pale juu, nani nani nani, Rayvanny, Alikiba, sijui nani. No, no, I can't do that, man. However, I appreciate them. Najua wanafanya vitu vingi kwa ajili ya industry.
Yes, ila hapo ndo ilikuwa disi la mtu mzima Calisah ambaye ameamua kuzungumza hayo hapo ambayo ameyazungumza. Hii hapo inakuja baada ya kuulizwa muda wake mwingi yeye huwa anautumia kufanya issue gani. Design kama akasema kwamba ye anakuwa na chill tu sehemu mbalimbali na issue zingine kama zile pale. Lakini pia akaulizwa swali jingine, kwa nini kwenye ngoma ya Young Killer Msodoki design alitokea mle ndani akiwa king wa video, lakini afu mwisho wa siku anazungumza kwamba hakuna mtu ambaye anamkubali katika tasnia hii hapa Bongo Flava. Design kama yeye wakubali wa Bongo Flava, wa hip hop wanakubali ama ni nini? Hebu achia comment yako hapo chini na kwa fresh zaidi. Hii hapa ni MATIYA TV for more entertainment story. Basi endelea kubaki na sisi, inakuwa poa zaidi ukipita kule Facebook pamoja na Instagram ukaandika Matiya TZ, au sio? Bana, kuwa mwanafamilia wa kweli wa MATIYA TV kwa kusubscribe account yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapo posti, au sio? As introduced before, THOBI Mgaza Mgina Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working bless. Bana, endelea kwa pamoja nasi, usisahau kucomment hapo chini kuhusu hili swala ambalo ameamua kuliibua na kuachana wasanii wa Bongo Flava na waimba Singeli kwamba hawana chochote cha kumfundisha. Watu ambao wanaweza kumfundisha yeye ni watu kama kina Drake na Lil Wayne. Design kama jamaa ameignore watu wa home. Nini mtazamo wako? Andika comment yako hapo chini, itakuwa poa zaidi. I'm signing out.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.